Halmashauri wananufaika na mfumo huu wa madini, wanapata ushuru? Acha hizo ofisi za kununulia, je, wanapata ushuru? Hawa madiwani wanajua kwamba nchi yao hii ina madini na wamefocus kweli kwenye madini? Sasa mimi naamini ingesaidia sasa kuingiza pato kwenye nchi yetu au wilaya yetu. Asante.
Ofisi ya madini, kwanza niwahakikishieni kwamba sasa hivi halmashauri imeanza kufaidika na madini. Kule Kiangara kuna utaratibu tumeenda tumeweka, wachimbaji wanaendelea na biashara zao, lakini halmashauri inakusanya ushuru, lakini pia kuna ushuru wa huduma ambao tunaofuata kwenda kupata takwimu zetu kule ni Ruangwa kwa ajili ya kuja kwa ajili ya mapato. Lakini pia tumefanya survey ya kuelewa maeneo muhimu ambayo yana madini ndani ya wilaya, na sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kwenda kwa wananchi, kwenda kukaa nao na kukubaliana namna ambavyo tutaanza kupata hayo kuyamiliki, halmashauri imiliki vitalu vya madini, ili sasa kama chanzo cha mapato tuweze kuwa na makubaliano na wawekezaji ambao watakuja, kiwe kama chanzo pia cha mapato. Kwa hiyo tunaendelea na mchakato wa mazungumzo kwenye maeneo ambayo tayari tumeyafahamu. Lakini kwa kuangalia umuhimu wa mapato, pia kuna mabanda 34 ambayo yanajengwa pale. Tumeshawasiliana na mwekezaji ambaye anachimba madini ya mabo pale, anaweka plant hapa njia ya kwenda Mirui hapa, wanaitwa wapi? Pelele pale. Hapa ni Kiangara hapa. Anataka aje aanzishe ofisi hapa. Kwa hiyo na sisi kwenye ule utaratibu wa kawaida tutakapokuwa tunatangaza mabanda ya biashara pale, na yeye tutamuomba aombe ili ashindanishwe kama wafanyabiashara wengine, atapata banda pale kwa ajili ya kuanzisha ofisi ya madini ya wilayani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili jambo pia ulikuwa unalisimamia, ulikuwa unasimamiwa na ofisi yako mpaka hapo tulipofika. Na kumbuka mkuu wa wilaya aliyopita ndio aliyemleta huyu bwana, akatuambia kaeni naye muone namna gani tunaweza tukapata ofisi hapa. Na hapo tayari alikuwa ameshaingia, ameshawasiliana na kamishna wa madini. Kwa hiyo mchakato wa kufungua ofisi unaendelea na ninaamini ofisi itafunguliwa kwa sababu tayari tumeshakubaliana na yule mwekezaji.